Wanaimbwa ili mradi Yesu ananenwa, lakini wanaimba. Ukifunga kibwebwe inamaanisha kwamba kiuno hakijatosha kukatika, uongezee maana yake nguo ili kionekane kiuno wakati unakata, unakata, unakata. Watu wanasema mchezee Yesu. Hii injili ya ujinga. Wanamsingizia Daudi ya kwamba alicheza akatoroka akaanguka. Achana na neema ya Daudi, achana na neema ya Daudi. Natamani usikilize ujumbe, usidanganyike kwenye anguko. Mungu ana mipaka. Kwa Yesu hakuna uhuru wa bure hivyo, ndiyo kuna mipaka. Tunacheza katika roho. Ni heri uahirishe kucheza kama una mipaka, usije kumharifu Yesu. Huwezi ukavunja kiuno kwa Yesu. Mungu hahitaji kiuno chako, anatafuta roho imsifu, anatafuta roho katika kweli. Wataabudu katika roho na kweli. Hatafuti wavunja viuno, hatafuti wanaokata viuno, anatafuta watakaoabudu katika roho na kweli. Kama unanielewa, ongeza makofi na vigelegele kwa Jehova. Wachungaji wako gizani, wamelewa dunia, wamelewa tamaa. Wanapowaona waumini wao wenye kuchazia chazia, wanapoona maumbile wanakata madhabahuni. Wao wachungaji wanasema rudia tena, wapeni wimbo wa pili, wapeni wimbo wa tatu. Nasema na wachungaji, chukizo la uharibifu msililete madhabahuni. Nasema na wachungaji wa EAGT, rejeeni katika kweli, zitambueni nyakati, tuko dunia ya mwisho. Usiruhusu patakatifu paharibiwe, utapokea mapigo. Mfalme anakuja. Inua macho yako, parapanda italia, masasio mengi. Baba wa mbinguni hatavumilia uozo huu, hatavumilia. Hebu ngoja nikwambie, wakati Yesu yuko duniani akasikia wanafanya biashara kwenye hekalu lake, ambapo ndipo patakatifu. Alitoka, alikuwa anahubiri Injili, akapelekewa taarifa. Biblia inasema hapo ndipo hasira za Bwana Yesu zikaonekana kwa mara ya kwanza, akachafuka, akasema, waumini nisikilizeni, ninakuja, nimesikia pameharibikiwa patakatifu pa Bwana kwenye hekalu. Aliondoka nasi. Yesu aliposikia patakatifu hekaluni wanauza, wanafanya biashara patakatifu pa kuabudia, akaona mambo ya ajabu yanafanyika. Hii kitu Mungu hawezi kukubali. Yesu alikuwa anahubiri mahala, taarifa zikamfikia ya kwamba hekaluni anapoabudiwa baba yako Mungu wa mbinguni wamefanya pango la nini? La wanyang'anyi. Walikuwa wanauza njiwa, wanauza kondoo, wanauza mbuzi, wanauza vyakula. Yesu alipoingia lile hekalu lilikuwa na walinzi. Aliingia, mlinzi hakuweza kumzuia Yesu, maana hasira yake yeye mwenyewe nguvu zikamwishia. Aliingia moja kwa moja, hawakuamini huyu tena, mbona huyu ni mpole? Lakini alipoona patakatifu pamevurugwa, akasema, nyumba ya baba yangu haiwezekani kuwa sehemu ya biashara, kuwa pango la wanyang'anyi. Na hata sasa nasema pameharibiwa, pameharibiwa, patakatifu pamevurugwa. Yesu hatavumilia, Baba hatavumilia, atashuka na ujira wake, atakuja kuteketeza. Yesu hatavumilia uozo.
Ni vyema wai. Tumetumwa kuisambaza habari njema ya ufalme, na yeye alikuwa kwake amekwenda kushughulikia nafasi yake, na wewe una nafasi yako unatakiwa kuitimiliza vizuri. Yesu anakuja anasema katika Ufunuo 12:22, Ufunuo 22:12 inasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mtu kadri ya matendo yake na kazi yake. Kwa kila mtu amepewa kazi ya kufanya. Kwa hiyo usifikiri hapo umeletwa kuuza nyanya. Nyanya ni za ziada kwa ajili ya mambo ya mwili. Ipo kazi ya kipekee umepewa. Hata kama unauza nyanya, kule unakouzia unatakiwa kuifanya kazi ya Mungu. Hata kama unauza machungwa, mahala popote unalima, majirani zako wanahitajika kumuona Yesu Kristo. Sijajua umeifanya hii kazi uliyokabidhiwa. Wengi watasema ya kwamba mimi sikuwa na kazi, lakini hakuna mtu duniani aliyepewa pumzi na uzima asiwepo na jukumu la kufanya katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo ifanye kazi ya Mungu kungali bado mapema, parapanda ijalia. Wangapi wako tayari kusikiliza neno la uzima? Chapia Yesu makofi na vigelegele. Sasa leo kama una simu ni smartphone. Mbona smartphone hapo? Nyosha tu mkono wako wenye smartphone. Matamba kwa visaswadu. Viswaswadu ni hatari. Tunahitaji maombi ya kukomboa roho za viswaswadu. Haleluya. Usibaki nyuma sana Matamba. Haleluya. Maana mtu sasa ukimwambia uvae nguo ya kujistiri kwa Bwana, sasa yeye anatafuta nguo ya kuburuza huku, utaolewa na nani sasa? Anakuelewa mpaka anapitiliza na inama. Haleluya. Sasa tukiambiwa tusiende na wakati, sio kwamba sasa ndio tunakuwa sasa wa mwaka 720. Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima roho za viswaswadu viishe Bwana. Mwambie jirani yako, toka katika roho ya viswaswadu. Sio nzuri. Utajuaje tuko ulimwengu wa mwisho? Yeah. Maana lazima tuyaone. Unajua, ndio maana nikikwambia habari za ulimwengu wa mwisho, muda mwingine naongea vitu hunielewi. Kwa sababu gani? Una roho ya viswaswadu. Okay. Leo natamani uwe na smartphone yako. Sasa hivi usishuti kwanza. Kile ulichoshuti mwanzo hapa naingia, futa. Leo nina ujumbe mzito sana. Na huu ujumbe nataka uuhifadhi. Ukakae, kausikilize mara ya kwanza, mara ya pili. Maana ndio kiini cha roho yako. Jana roho nimesimama hapa nikiwa niko tayari kwa lolote. Kwa maana tayari naenda kusema ujumbe wa hatari ya ulimwengu. Kwa hiyo kama kuna wakati wa kunisikiliza ni leo. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ameendelea kunipa uzima, amenipa afya. Huyu mama amesema mabadiliko yamekuwepo, ni kweli. Ameona mimi mwenyewe nina mabadiliko nayajua.
Haleluya. Haleluya. Maana nguo nilizokuwa navaa zamani zimeshanikataa, pamoja na mifupa yote kukatika katika vyuma na waya, lakini Yesu bado anatuongezea mwili. Haleluya. Kwanza hata hapo umeniona kwa sababu nimezunguka mwezi sijapumzika, ninahubiri mikutano. Waswahili wanasema nilikuwa nimechanika mpaka nasema Yesu sasa vipi? Nitakuwa nahubiri hapo nakosa pumzi. Lakini kwa kweli ni neema za Kristo tukiwa waaminifu. Yesu hatuachi. Sasa nisikilize vizuri. Funika macho nikutuombe. Baba, nakushukuru kwa dakika chache. Neema yako sasa yatosha. Ile nafasi ya yule mwizi msalabani ninaiomba na mimi nitumie dakika zile chache alizozitumia kukomboa watu hawa. Baba, ruhusu viungo vyangu tena vipatie nguvu. Sauti hiyo yenye mamlaka irejeshe sasa. Nafungua kinywa changu, najua kila ambacho nakinena unaenda kukiandika, na kila atakayesikia unaenda kuweka muhuri kwa ajili ya ushahidi wa siku ya mwisho ya kwamba nilikuwepo lakini sikuweza kuamua kuokoka. Yesu, saidia kila mmoja atakayesikia kwa Roho wako wafanye. Yesu atatupatia nguvu tuweze kusema machache aliyoyakusudia katika siku ya leo. Tunayo neema na majira tumepewa, tunayo amani katika mji wa Matamba. Mungu awabariki viongozi wa mji wa Matamba kuruhusu mji huu uinuliwe. Ninafurahi kwa sababu ya viongozi ambao wameruhusu watu wakombolewe. Sikiliza niseme, nafasi iliyotolewa ipo nafasi ya kimungu. Usipuuze majira haya yamefika ya kufanya maamuzi kwako. Nataka nikwambie habari za ulimwengu, nataka nikwambie habari za matengenezo, nataka nikwambie habari za pale ambapo tumefika. Inawezekana uko gizani, watu wanaamka wanasema bado tuko vile vile, lakini kumbe muda umekwenda. Majira ya Yesu kutoka chumbani pale alikuwa anatuombea yameshafika. Atatoka patakatifu. Maandiko yanasema kwamba atakapotoka kwenye kichwa kile chumba, na ndipo atatamka maneno, atasema ya kwamba aliye mchafu na azidi kuwa mchafu, aliye mwema na azidi kuwa mwema. Masaa yameshafika. Lakini kumbuka mpendwa, maneno hayo Yesu atayasema yataambatana na kufungwa kwa mlango wa rehema, kuanzia kwa wale waliosema wameokoka muda mrefu. Itabakiza rehema ndani ya nusu saa ya wale watu hawajaisikia kweli. Nataka niseme, wakati Yesu anakaribia kutoka kwenye chumba cha maombezi ambapo wewe umetenda dhambi, bado anakuombea usifie kwenye dhambi, lakini usizani ya kwamba rehema hiyo itaendelea maishani mwako. Usizani ya kwamba neema hiyo ya kuendelea kutenda dhambi itaendelea. Neema ya mikutano hapo Matamba, usizani kwamba itaendelea. Saa imefika, majira yamefika. Mfalme wa wafalme anaenda kutoka kwenye chumba kitakatifu. Itakuwa kilio, itakuwa msiba, ulimwengu utapaza sauti, watu watalia kwa lugha zao, wakina mama watalia na watoto wao, wengine watakimbilia milima ili wadondoke, maana watauogopa uso wa Bwana. Mwenye dhambi hawezi kutazama mwenye uso wa Yesu. Wengi watakimbilia milima, watatamani iwaponde wafe kabisa. Maandiko yanasema, lakini muda huo umauti utafungwa, watu watatafuta ncha kali wajichome ili wafe, wajiepushe na uso wa Bwana. Mpendwa, sikia injili ya leo. Nataka nikukumbushe ya kwamba tumepewa neema ya kutengeneza.
Kuja hapatakuwa na wabunge, wote watasimama kwenye kizimba wajibu mashtaka. Sijui wewe utakuwa wapi, jina lako litakaposomwa, sijui utakuwa mahala gani. Tafakari jioni ya leo, kungali mkutano hujaisha, tunafunga kesho. Tafakari katika jina la Yesu. Mathayo 24:15. 24:15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Twende vizuri kiinjilisti.
Mathayo 24 mstari wa 5 kwa 15.
Inasema,
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile ambalo limenenwa na Danieli katika unabii,
limesimama patakatifu,
litakaposimama patakatifu, na yule mwenye kusoma maandiko na afahamu,
asomaye na afahamu. Ndipo wale walio katika Uyahudi
wale walio kwenye Uyahudi waende milimani,
na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari
aliye juu ya dari wala asirudi nyuma kuchukua vitu nyumbani mwake,
asishuke kuvichukua vitu vilivyo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake.
na yule aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake.
Ole wao wenye mimba
Ole wenye mimba
na wanyonyeshao siku hizo.
wanyonyeshao siku hizo za dhiki.
Ombeni ili kukimbia kwenu.
Achia hapo, itegee sikio. Biblia inasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahala patakatifu, mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na afahamu, atakapoliona chukizo la uharibifu, watu wa Matamba, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na afahamu ya kwamba muda umeisha, ya kwamba muda umeisha. Ninarudia tena ya kwamba Biblia inasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Anamaanisha nini? Katika ulimwengu tulionao lipo chukizo ambalo litasimama patakatifu. Maana yake ni chukizo ambalo litamkasirisha Mungu. Chukizo la namna gani? Maana yake Biblia itaondolewa, watu wataikataa kweli, injili itatukanwa, watu watakataa kuendana na neno la Bwana, watafuata matakwa yao. Chukizo la uharibifu ndani ya kanisa limeshaingia, ndiyo patakatifu. Biblia inasema chukizo la utakatifu la uharibifu litakapoingia mahala patakatifu, asomaye na afahamu. Sikia. Mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, kwa lugha nyingine limesimama kanisani, asomaye na afahamu. Yesu akatabiri akasema, ishara ya mwisho itakayotokea mtaona hiyo ndio inafunga kazi, hakutakuwa na dalili nyingine itakayosababisha nirudi. Ninazungumza, Yesu akasema, nimewaambia ishara nyingi, lakini ishara hii mtakapoiona imetokea, imesimama mahala patakatifu, asomaye na afahamu ya kwamba muda huo nipo sasa, sitavumilia, sitavumilia, ninakuja. Sikia, chukizo la uharibifu limesimamaje patakatifu? Angalia, anasema ya kwamba mtakapoona kanisa limeungana na dunia, mtakapoona watu wa Mungu wameungana na dunia, serikali za ulimwengu, serikali za dunia zimeungana na ulimwengu wa duniani, yani shetani Asomaye na afahamu, mtakapona Wasabato wameungana na dunia na serikali za kidunia. Asomaye na afahamu, mtakapona Romani Katoliki wameungana na dunia. Asomaye na afahamu, mtakapona EAGT imeungana na dunia. Asomaye na afahamu, mtakapona Moravian wameungana na dunia na serikali za dunia. Asomaye na afahamu, maana ndiyo ishara itakayonileta duniani.
Sikiliza, nisikilize. Leo nakwambia kitu kizito. Sikia.
Anasema ya kwamba mtakapona ya kwamba Biblia imekanyagwa, sheria ya Mungu imekanyagwa, mtakatifu umekanyagwa, kanisa litaungana na dunia, waumini wataungana na dunia, kanisa litafanana na watu wa duniani, waimbaji watafanana na watu wa duniani, wachungaji watafanana na watu wa duniani, wataacha utakatifu. Angalia leo waimbaji wa nchi wamefanana na dunia, ukitazama sio watakatifu tena, kuanzia kwenye nyimbo zao ni nyimbo za ovyo ovyo, wameungana na dunia, wameacha neno la Bwana, wamekanyaga patakatifu. Nyimbo zinaimbwa za singeli kwenye madhabahu zinafanana na dunia, zinamshusha shetani mahala patakatifu palipotukuzwa. Wanaimba hip hop. Leo kuna nyimbo za hip hop ndani ya kanisa. Tayari tayari uharibifu patakatifu umeshavamia kanisa, umevamia patakatifu, na watu hawakubali, bado wanaendelea. Wachungaji hawako macho bado. Usitoe simu, nisikilize nikwambie, utakapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, inamaanisha kanisa litaungana na dunia, wachungaji wataungana na dunia, serikali zitaungana na kanisa, na ndipo mambo yote yatakuwa ya kipagani. Serikali itaungana na dunia, serikali itaungana na kanisa, sheria za kiserikali zitaingizwa ndani ya kanisa, mambo ya kidunia yatatawala kanisani. Leo hii hapa watazame waimbaji wa Injili, angalia kuanzia hapa.
Hebu angalia. Leo hii patakatifu, patakatifu, nyimbo za hip hop, nyimbo za kina Jay-Z, anzia tu kwa wale ambao wanaitwa waandaaji wa anga. Kabla mchungaji hajasimama, wanatangulizwa waimbaji. Kabla ibada haijaanza, wanaitwa waimbaji wa nyimbo za Injili.
Leo angalia, unashangaa, wanasema yo, Yesu anaweza, Yesu anatisha, Yesu ni muweza. Yo, yo, yo. Nataka nikwambie, inua macho yako. Biblia inasema hicho ndicho kitamleta Yesu mahala patakatifu. Pamekanyagwa, watu wameiacha injili ya Bwana na wanasema tuko kwa Yesu. Wanashangilia na mapepo, wanaabudu na mapepo. Kanisa, inua macho, Yesu anakuja tena kulichukua kanisa. Yesu anakuja tena kuwakomboa watu. Angalia leo, angalia singeli, wakina mama wanaimba singeli ndani ya kanisa.
Angalia, angalia, watu wanajifunga kibwebwe. Hebu lete nguo, Naomba nikuonyeshe kwa vitendo. Tuko wapi? Unadhania tu hatujafika mwisho? Ona, kungekuwa na satellite ningekuonyesha haya mambo. Makanisa wanasema wanamsifu Bwana,
wamefunga vibwebwe kama kwenye club, kama kwenye mdahalo, kama kwenye mambo fulani hivi, kama walevi, kama wanawake wa kidunia. Na hawa waliofunga ni wanaume na kwa wanawake. Wanasema ili mradi Yesu anaimbwa, ili mradi Yesu ananenwa, lakini wanaimba. Ukifunga kibwebwe inamaanisha kwamba kiuno hakijatosha kukatika, uongezee maana yake nguo ili kionekane kiuno wakati unakata, unakata, unakata. Watu wanasema mcheze Yesu. Hii injili ya ujinga. Wanamsingizia Daudi ya kwamba alicheza akatoroka akaanguka. Achana na neema ya Daudi, achana na neema ya Daudi. Natamani usikilize ujumbe, usidanganyike kwenye anguko. Mungu ana mipaka. Kwa Yesu hakuna uhuru wa bure, hivyo ndiyo kuna mipaka. Tunacheza katika roho. Ni heri uahirishe kucheza kama una mipaka. Usije kumharifu Yesu. Huwezi ukavunja kiuno kwa Yesu. Mungu hahitaji kiuno chako, anatafuta roho imsifu, anatafuta roho katika kweli. Wataabudu katika roho na kweli. Hatafuti wavunja viuno, hatafuti wanaokata viuno, anatafuta watakaoabudu katika roho na kweli. Kama unanielewa, ongeza makofi na vigelegele kwa Jehova. Wachungaji wako gizani, wamelewa dunia, wamelewa tamaa. Wanapowaona waumini wao wenye kuchazia chazia, wanapoona maumbile wanakata madhabahuni. Wao wachungaji wanasema rudia tena, wapeni wimbo wa pili, wapeni wimbo wa tatu. Nasema na wachungaji, chukizo la uharibifu msililete madhabahuni. Nasema na wachungaji wa EAGT, rejeeni katika kweli, zitambueni nyakati, tuko dunia ya mwisho. Usiruhusu patakatifu paharibiwe, utapokea mapigo. Mfalme anakuja. Inua macho yako, parapanda italia, masasi mengi. Baba wa mbinguni hatavumilia uozo huu, hatavumilia. Hebu ngoja nikwambie, wakati Yesu yuko duniani akasikia wanafanya biashara kwenye hekalu lake, ambapo ndipo patakatifu. Alitoka, alikuwa anahubiri Injili, akapelekewa taarifa. Biblia inasema hapo ndipo hasira za Bwana Yesu zikaonekana kwa mara ya kwanza. Akachafuka, akasema, waumini nisikilizeni, ninakuja, nimesikia pameharibikiwa patakatifu pa Bwana kwenye hekalu.
Aliondoka nasi. Yesu aliposikia patakatifu hekaluni wanauza,
Wanafanya biashara
patakatifu pa kuabudia, akaona mambo ya ajabu yanafanyika. Hii kitu Mungu hawezi kukubali. Yesu alikuwa anahubiri mahala, taarifa zikamfikia
ya kwamba
hekaluni anapoabudiwa baba yako Mungu wa mbinguni wamefanya pango la nini? La wanyang'anyi. Walikuwa wanauza njiwa, wanauza kondoo, wanauza mbuzi, wanauza vyakula.
Yesu alipoingia lile hekalu lilikuwa na walinzi. Aliingia mlinzi hakuweza kumzuia Yesu, maana hasira yake yeye mwenyewe nguvu.
Watu wanapanga mistari, kwaya wamepanga mstari, wanawake kwa wanaume, na wamefunga vibwebwe. Yesu asifiwe. Yesu. Zunguka, zunguka, zunguka. Zunguka kwa Yesu. Yesu asifiwe. Yesu. Oh, nina Yesu, ninalinga. Ninalinga, ninalinga na Yesu. Ninalinga, ninalinga. Na wachungaji wanashangilia. Wanawake wenye maumbile makubwa wakicheza nyimbo za kishetani zinazoharibu utakatifu madhabahuni. Unajikuta ndani ya kanisa tamaa inawaka, macho ya wanaume yanaingia kwenye kuzini, maana maumbile ya mwanamke yako pale madhabahuni. Wanakata mauno, wanasema wanamchezea Yesu, wanasema kata kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Hawaelewi maana ya kucheza kwa Yesu. Inamaanisha roho yako ifurahi, haimaanishi mwili wako unyonge. Yesu hahitaji mwili wako, maana mwili unafuata tamaa za ulimwengu, lakini roho inafuata mambo ya Yesu. Maana yake kama huwezi kucheza katika roho, heri ugande kama marafiki zangu wa Sabato, heri ugande kama wa Sabato, ili mradi usije ukamwingiza mtu kwenye uovu katika jina la Yesu. Angalia, angalia, Yesu anakuja na kuamsha. Haya yanayoongea yapo, yanaendelea na ni kwa kasi. Na wanaposikia watu wanaona mimi ni mjinga, wanasema ni mshamba, nimepitwa na wakati, sijui habari ya Biblia na wala sijasoma Biblia. Nasema ni heri unione mshamba, ni heri unione mjinga, lakini najua ninaiga kwa wale walitangulia, ninaiga kwa wale ambao walimwabudu Bwana katika roho na kweli, walimwabudu Bwana katika roho na kweli. Na kanisa la leo tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Haleluya! Acha kuwa ni mshamba. Angalia leo nyimbo za hip hop ipo madhabahuni patakatifu. Mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahala patakatifu, asomaye na fahamu. Anasema huo ndio muda nitakuja, na hilo ndio tukio la mwisho. Mtakapoanza kuona hiki, mjue sitachelewa. Ili tukio ndio la mwisho. Nazungumza na watu walioko Marekani, nazungumza na watu walioko mabara ya Ulaya. Kama unaona, maana yanaendelea mitandaoni, utayaona. Usizani tuko mbali, tuko karibu. Yesu yuko hapa, anakusubiri wewe tu, anakusubiri wewe. Hip hop siku hizi redioni ukisikiliza kuna hip hop flavor, gospel flavor, yani test ya injili, lakini sio injili halisi. Wanasema gospel nini flavor, kwa Kiswahili ni nini? Test ya nini? Flavor ni kitu chenye ladha ladha, maana si halisi, ni copy. Ndio vipindi vimetawala kwenye redio na wewe unasikiliza. Hatari. Angalia hiki kitu. Yo. Yes. Oh yeah. Yeah. Ah,
Yesu anaweza, ana mambo yote. Yesu ni mpenzi wa roho yangu yeye. Washirika twende jamani, kwani kama kawa washirika Yesu anawe. Nasema mpendwa, rudi katika njia kweli, rudi katika njia kweli, rudi kwenye njia ya kweli. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Sitafurahisha. Nasema na watu wa Matamba, nasema na watu wa ulimwengu. Wapendwa, ulimwengu uko mwisho. Turudi kwa Yesu, tujirudi kwa Yesu, turudi kwa Yesu. Anakuja. Waislamu njoo kwa Yesu, Wakeketi njoo kwa Yesu, Wasabato njoo kwa Yesu, turejee kwa Yesu, watu wa dini zote, Yesu anakuja.
Mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Chukizo gani?
Wanawake na suruali, walokole na suruali, wanasema tunaenda na wakati. Mlokole unaendaje na wakati? Suruali ya nini? Kimini cha nini? Umevaa kimini kwa ajili ya nani? Biblia inasema amtazamaye mwanamke na kumtamani amezini naye amekuwa tayari amezini. Wewe mwanamke wa leo mlokole, umewazinisha wanaume wangapi kwa suruali ulizovaa? Maumbile uliopewa na Bwana kwa ajili ya mume wako unayaonyesha hadharani. Na wewe hayo maumbile yako yamewaleta kwa shetani wangapi? Shetani amefanya tafiti katika upande wa Freemason. Kipo kitengo ambacho yeye amekiandaa. Unaposema neno Freemason, ndani yake kuna kitu kinaitwa fashion. Kitengo hiki ambacho hiki kitengo kinadili na watu ambao wanajiita wameokoka, wakina mama. Yani ina maana ni kitengo Freemason shetani anakitumia kuwaleta watu kwa shetani. Watu wengi kitengo hiki kimewakamata. Ni kwa sababu gani? Shetani hicho kitengo amekiwezesha pesa kuzalisha fashion, kuzalisha mitindo mbalimbali ya ulimwengu, ambayo hiyo mitindo anapoileta anaipromote kwa nguvu ili kusudi watu waifate, waione ni ya kawaida, lakini inawaondoa kwenye utukufu wa Mungu. Nataka nikwambie, ujitenge na dunia, usifate mitindo ya dunia, usifate fashion za dunia. Baki kuwa hivyo ulivyo, baki kuonekana mshamba, hata kama utavaa suruali, baki hivyo hivyo, wakuone mshamba, umepitwa na wakati, ili mradi Yesu yuko ndani ya moyo wako.
Kile kitengo kina kazi moja. Kazi yake ni hii, ni kuwakusanya watu wafanane na dunia. Huo ndio mpango. Angalia sasa hivi, angalia kanisa. Hichi kitengo cha fashion cha kifrimason ni kiwanda ambacho ndio shetani anakitumia kulibadilisha kanisa. Na lengo la shetani kwenye kikao chake kule katika pepo, anasema tutahakikisha kwamba kanisa ambalo wanajiita ni kanisa takatifu lifanane na dunia, na dunia ifanane na kanisa. Kwa hiyo sasa hivi ukienda kutafuta dunia, ingia kanisani, utaiona dunia. Na ukienda kutafuta kanisa, nenda duniani, utaiona. Utaniambia kwa sababu gani? Ngoja nikuonyeshe. Shetani akasema tunaomba twendeni. Akazalisha kitengo, nimeshakwambia kuna kitu kinaitwa wigi. Wakina mama wamebebelea mawigi. Sasa hivi hakuna aliyeokoka, ameokoka, ameweka wigi, anasema Mungu ni mjinga, hukuniumba vyema. Hivi ndivyo nilivyo.
Takiwa kuwa na Mungu anasema umepaharifu patakatifu, hekalu langu nililokuumbia, mwili wangu nimekuumba nikaona mimi wewe wafaa, umenihalifu, sitavumilia, sitavumilia. Lakini mtu wa matama, umeisikia injili hii, ni heri uachane na hiyo, ni heri utupe wiki, ni heri umrejee Yesu, baki kama ulivyo.
Akina mama, angalia, hawezi kutoka ndani bila wigi. Mama mchungaji anaitwa kusoma matangazo. Karibu mama mchungaji, tusomee matangazo. Asante. Habari za leo. Katika siku ya leo kutakuwa na ibada baada ya mkutano huu.
Mungu amekupa nywele yako yenyewe. Hiyo ni nywele fupi alitoa, aliona ya kwamba inafaa. Baki na nywele yako fupi, baki na nywele yako fupi, usiharibu patakatifu. Hiyo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu, anakaa Roho Mtakatifu. Acha kuweka nguvu ya mapepo. Mawigi ni mapepo, mawigi ni mapepo. Shetani ameoperate njia zake za kupita kuabudu na wanadamu ndani ya makanisa, akatengeneza mpango wa wigi na wanafanana na dunia. Ukimwangalia Rihanna, ukamwangalia mama mchungaji, ukaangalia waimbaji, wanafanana na Rihanna wa duniani. Kwa sababu gani? Rihanna amevaa wigi, ameshonesha mama rasta, na wao wanayo.
Wewe nichukie tu. Mimi nimeamua kusema. Shetani anamtumia Rihanna, kitengo cha kina Jay-Z, Rihanna, kina Beyonce, kitengo hiki cha fashion
kukipeleka duniani, kupeleka uharibifu, kwamba hao ndio wanatumiwa kuleta fashion za kipepo na zinapromotiwa kwa kasi.
Wanaitwa, wanaambia sasa hivi tunaenda na style hii. Kanisa tumebakiza kitu kimoja. Kanisa tumebakiza nini? Nywele zao. Lazima wamkosee Mungu, lazima tuombe nao, lazima wawe na mapepo, lazima wawe na mizimu, lazima wawe na magonjwa kupitia hayo mawigi. Sasa tunafanyaje? Sasa sisi tunakupa pesa mabilioni, wanapokea hawa kwenye kitengo cha kifashion, kina Jay-Z, kina Rihanna, kina Beyonce na wengineo walio kitengo cha kifrimason. Wanavalishwa, wanapovalishwa haya mawigi wanapewa nafasi ya kuingia studio. Wanapoenda kufanya studio kurekodi, hawarekodi wao, wanaingia studio kama wanadamu, lakini wakifika pale studio wanafanya ibada za kimizimu, kuruhusu pepo auvae ule mwili. Kumbuka shetani ni roho, alifukuzwa mbinguni. Kazi aliyokuwa nayo alikuwa ni mwimbaji. Kwa hiyo anamvaa huyu Rihanna, ule mwili wa Rihanna unaondoka, unabaki mwili wa shetani. Anaingiza voko, sauti utakayosikia ina mvuto, ina nguvu, ina mvuto wa kipepo. Ukitega sikio kwenye sikio lako utaiona msisimko, inakuvuta, ni rahisi. Alafu kwenye video, wakati wanaenda kushoot video ili uone unachokiimba na matukio, wanatengeneza story ambayo watakuletea kwa kukubadilisha kwa njia ya macho. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, lakini tunabadilishwa pia kwa njia ya kutazama. Ukiwa unatazama hivi, hicho unachotazama ubongo wako umeruhusu kuingiza, maana yake unabadilishwa kwa kutazama kwenye fikra zako. Ninarudia kitu kimoja. Kwa hiyo Rihanna anaingia pale akiwa anarekodi, harekodi Rihanna, mzimu unarekodi, umevaa mwili wa Rihanna, anarekodi, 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 nyimbo inakamilika katika mfumo wa kipepo. Biti za kipepo zimekomposiwa, yani zimetengenezwa na maproducer, wamevalishwa nguvu za kipepo kutengeneza mipigo, milio, beats, vinanda vya kipepo vya kimizimu ambayo wewe huku haujawahi kusikia. Na ndio maana hiyo mizimu inaleta hata ndani ya Midunduko ambayo unayaona hayo, masingeli ni mabiti ya kipepo ya kishetani yameopaletiwa kule kuzimu, ambayo ni mambo mageni haujawahi kusikia, lakini yamekuja na ndio yanachukua nafasi kwenye ulimwengu mpaka kanisani. Hip hop ni midundo ya kipepo imeopaletiwa kule kuzimu, na shetani mwenyewe anatengeneza midundo, ukiisikia tu inaanza, utashangaa hata mchungaji amevaa suti namna hii anaanza kutikisa mguu. Utashangaa hapo akianza sasa, unashangaa mchungaji hata ile vazi unashangaa anashika hapo. Sikia. Shit, huyu Rihanna anapewa sasa, chukua fedha nenda. Ukishakuja kwenye television anaingia kwa ajili ya kushuti clip kwenye nyimbo zake, anavalishwa hayo mawigi ambayo ndio yamelengwa kupelekwa ulimwenguni. Anavalishwa, akishavalishwa anavalishwa na zile nguo. Nguo gani? Za kikahaba. Maana yake ni kwamba zile suruali, anavalishwa suruali style inayotoka. Na kila siku walianza na suruali, wakatesti suruali za kawaida. Sasa hivi zipo suruali ukiangalia kama kichaa amevaa, imechanwa chanwa chanwa chanwa, mapaja yamebaki hapa, yanakwambia karibu mteja, karibu mteja, karibu mteja, karibu mteja. Sasa anaposhuti pale kwenye video ili kusudi alete aone wakina Rihanna, wakina Jay-Z wanaposhuti, na baada ya hapo sasa ile nyimbo inatoka. Ikitoka hiyo nyimbo, Rihanna hahusiki tena, kilicho rekodi ni shetani, sauti anaimba shetani. Wakati anashuti, hashuti yeye, anavaliwa ule mwili, anawekwa pembeni, shetani anashuti ile video, anakuwa amenyunyiza nguvu za kifime, za kipepo. Unapotazama ile video yake inakuvutia kutokana na muonekano wa yale mavazi. Na watu wanapotazama wanaziona zile fashion, wanaona fashion ya suruali, wanasema amependeza. Akiangalia wigi anasema jamani, amependeza. Na baada ya kutoka ndani ya mwezi mmoja, na ndipo sasa zinamwagwa duniani, zimefika Matamba, zimefika dunia yote. Rasta, angalia rasta hapa, mmesuka rasta. Walokole hawa wanasema hapana, sibaki hivi nilivyo. Wakina Jay-Z, wakina Rihanna wakavalishwa, nendeni duniani, pelekeni hili, geuzeni kanisa, sura ya Mungu ondoa kwao, muonekano wa kitakatifu ondoa kwao, wamtukane Mungu patakatifu, hekalu lao la mbinguni lisionekane kwa Mungu, waonekane kama wapagani. Na ndio leo waimbaji wa nyimbo za injili wangapi hapa wamesuka marasta na wanacheza hapa, wanasema ni waenda mbinguni. Hawajui wamempokea shetani kwenye vichwa vyao, wamemkataa Yesu. Wanasema hapana, nikikaa hivi sipendezi. Hata waume zao hawawezi kukubali kukaa hivyo. Lakini heri uachane na mume wako, lakini usimwache Yesu. Uachane na mume wako, usimwache Yesu. Uachane na mke wako, usimwache Yesu. Haleluya! Anasema huwezi ukabaki hivyo mke wangu. Mwambie baba, hujaoa nywele, hujaoa rasta, umenioa mimi niliyembeba Yesu. Ninakupenda mme wangu, ninakupenda mme wangu, lakini huu ni utakatifu.
Utanipa hatima njema siku ya mwisho. Huu ni utakatifu, utanipa hatima njema. Mume wangu, sitavaa suruali kufurahisha wewe na shetani, nitamfurahisha Mungu wa mbinguni. Ongeza makofi ya vigelegele kwa Jehova. Haleluya, haleluya.
Tumeanza mapema, tumeanza muda umechoka, muda umeisha, na nisijafika kule pazito, sijafika kule pazito, muda umeisha, panatisha huko. Nataka nipamalizie kesho. Panatisha, nikipafumua hapa utachanganyikiwa. Naomba tuanze napo kesho, ndio tunafunga hapa. Ni tonge kubwa kesho, na ninaamini hapa kama polisi hawatafika kesho, watafika. Huo ni msingi nimeanza, nikuonyeshe tunaenda wapi, alafu nikuonyeshe wewe uone, ujipime, uko tayari kwenda mbinguni kwa majira haya, uko salama. Angalia shetani alivyofanikiwa. Angalia kwenye midomo yako, mwanamke wewe unasema umeokoka, wewe ni mweusi, mdomo wako mwekundu, toka lini? Toka lini? Jamani, mimi mdomo wangu jamani.
Ushindwe kwa jina la Yesu. Baki kama ulivyo, baki kama ulivyo.
Usimtukane Mungu. Toka hapa na mapepo yako. Na wachungaji wajinga wanasema eti unajua mtumishi, hayo mafundisho ya hubiri tuko ya hubiri kanisani.
Nasema hivi, huu sio muda wa kuficha mafundisho. Mwenye kuokoka aokoke, atakayekataa kataa. Lakini tunasema hadharani, unapokuja kwa Yesu uelewe kwamba hakuna vuguvugu. Hatupambi mtu, tunamhitaji mtu atakayeamua kujitoa kweli.
Hatutapeliani kiroho. Unapokuja huku ni kwa hiari yako, ujue ni kubadilisha maisha. Oh, hapo hiyo ni injili ya watu wazima kiroho. Nani alikwambia? Yesu alihubiria tu kanisani?
Yesu alihubiri sehemu zote na akasema, maana majira ya kufumbafumba yameshaisha. Sikilizeni wachungaji, sio masaa ya kufumbafumba, ni masaa ya kusema hadharani. Walio wa Yesu watakuja, walio wa shetani hawatakuja, walio wa kwetu watakuja. Kanisa kama linasambaa, watabaki wa Yesu.
Hatutaki kujaza watu
wanaenda jehanamu. Hatuabudu na mapepo.
Unaweza. Mtu amenyosha mikono. Unaweza e Mwokozi. Unaweza.
Makucha yanaonekana.
Wewe mjinga ulikosea hapa kwenye mikono yangu.
Makucha ya bandia ni ya nini? Wewe mwanamke umeokoka, wakati vidole vyako Bwana aliona vinapendeza. Mwambie unaweza, lakini vidole vyako vikiwa na utukufu wa Bwana. Makucha ya bandia ya nini? Wewe mwanamke unaonekana kama kahaba. Weka makofi kama unanielewa. Haleluya. Kama hujachukia ongeza makofi kwa Yesu. Waliookoka wanakubaliana na miili yao walivyoumbwa.
Anaweza vipi? Anaweza vipi? Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, astahili sifa.
Wastahili vipi? Umeondoa kope zako za original, umeweka kope za bandia, umeweka mawanja hapa kama kakahaba fulani hivi. Alafu wewe ni Alfa na Omega. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, baki kwenye asili yako, usiharibu utakatifu. Baki kwenye asili yako, baki kwenye utakatifu. Haleluya.
Kutana na vitoto vya kike vya siku hizi. Nimeokoka nampenda Yesu. Ukikaangalia hapa nusu shetani nusu mtu. Wanaume sasa hivi wanawake wengi ni majini. Naongea na wanaume. Wanawake wengi tunaokutana nao ni mapepo. Acha kutongoza tongoza. Wewe kitongoza tongoza wewe.
Utalala na wanawake majini. Huu muda tulionao. Subiri mke wako kwa jina la Yesu. Subiri mke anatoka kwa Bwana. Subiri mwanamke kutoka kwa Bwana. Muda huu lazima umhitaji Yesu akuchagulie mke. Huu muda ukienda kichwa kichwa unaoa majini.
Halafu anakuambia mbona mama fulani hujafua nguo yangu? Jamani, makucha yangu yatakatika.
Jinga kabisa wewe. Umeletwa hapo kula, umeletwa kufuga makucha, umeletwa hapo umsaidie mume wako kwa jina la Yesu. Hakuoa makucha yako, ameoa umfulie nguo kwa jina la Yesu.
Na wanawake hawa ni wachafu. Makucha huko, haya huko msalani unafanya nini? Mwanamume akikuacha kumbe wewe ni kachafu. Halafu ukimwambia mama fulani vipi? Ina maana siku hizi umenichoka. Wewe mama fulani na wewe bali wewe msafi basi. Umenichoka eti. Umenichoka siku hizi una mawala nje.
Sikiliza wewe. Uchafu ni pepo.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu hatavumilia. Anawaita watu. Sifanyi kufurahisha hapa, lakini nakwambia haya unayoyapuuza utanikumbuka. Ulokole fashion, ili mradi unaitwa mlokole, lakini nusu ni kahaba. Sifa za kikahaba zote unazo. Nimefundisha hapo asubuhi kwenye semina, mama wa makahaba na watoto wake watahukumiwa, na wako humu. Sijajua wewe umejiandaaje vipi kumkimbia yule mama wa makahaba. Simama tu hapo. Simama tu hapo. Hebu sogea kabisa. Sogea tu hapo. Leo tunaenda kuomba. Dunia imefanana na kanisa. Kanisa limefanana na dunia. Watu wa Mungu, hebu jitafakari.
Dunia iko kanisani. Waimbaji wanafanana na dunia. Tafakari masaa tuliyobakiza. Tafakari majira yaliyobaki. Yesu anatuita. Dada zangu mko wapi? Yesu anatuita. Baba zangu mko wapi? Yesu anatuita. Kanisa KKKT Moraviani Wasabato mliokuwa mnasimamia habari ya maadili kumomonyoka, habari ya matengenezo ya mavazi, mmenyamazia wapi? Wasabato na ninyi mmetekwa, hamna tena. Kanisa la Wasabato nalo lililokuwa linaigwa kwa mionekano ya nje, nalo limetekwa. Hatari ya ulimwengu. Tujiponye kwa Yesu. Wasabato tena nao wanavaa maheleni, nao Wasabato Wanasuka marasta, wanaweka mawigi, wanavaa suruali, wanavaa champagne kwenye harusi zao, wanaweka na mapombe. Hata wale ambao walikuwa wanasifiwa kwa habari ya kutunza utakatifu wa nje, na walikuwa wanasema Wasabato, ukienda kuoa mwanamke wa Sabato sio wa gharama. Lakini leo wote wanafanana na dunia. Hakuna cha msabato. Msabato na mwenyewe ameacha, ndio ujue ya kwamba kanisa wapi Yesu anarudi. EAGT mlikuwa salama, mafundisho ya kulola hapa kuchanganyikana na mawigi, hamkuchanganyikana na mahereni. Kanisa la EAGT, misingi ya imani, hapa kuwepo hivi mlivyo. Mmetoa wapi tabia hizi? Tabia za mwanamke kahaba, tabia za kanisa lililoasi. Yesu anawaita waimbaji wa EAGT, waimbaji wa EAGT, mlikuwa mfano wakati wa kanisa hili linajengwa, watu walikuwa wanawatazama, wanavutiwa na ninyi, nyimbo zenu zilikuwa zinafanana na ninyi, lakini leo mnachokiimba ndicho hakifanani na ninyi. Tunaenda wapi? Watu wa TAG mlikuwa na mfano wakati kanisa ambalo linaanzishwa enzi hizo, wakati wako na kina Kulola na wengine. Leo mmebaki katika hali ya kufata mambo ya milini. Mnafanana na dunia, mnafanana na dunia. Mafundisho ya kikaba mumeyarudisha, mmeacha mafundisho ya Bwana, mafundisho ya utakatifu mnasema yamepitwa na wakati. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Mnasema Yesu anaangalia moyoni, haangalii mavazi, haangalii nje. Oh, TH, oh, EAGT, oh, watu wa Mungu mnanisikia? Waimbaji wa injili Tanzania, yamebaki majina, hakuna injili tena. Wale waimbaji wakubwa wa nchi Tanzania waliokuwa wanasifiwa, waliokuwa wanapeperusha bendera ya kuitwa nyimbo za injili, leo hakuna. Wanachokiimba hakifanani na wao.
Rudisha ule wimbo, rudisha beat. Naomba niongeze sauti, nataka niseme na watu. Mimi hata nisipokuita ukaja hapa mbele, namaliza kabisa, namaliza kabisa, namaliza kabisa. Utachukua hatua wewe mwenyewe, muda umeisha.
Ona pale Mwanza, yule mwanamke anayesema ni Zumaridi, anasema yeye ni Mungu, lakini huyu Mungu anavaa suruali, mwenye maumbile makubwa Zumaridi, anawazinisha wanaume wanawake, anawazinisha wanaume wa kanisa lake.
Huyu mwanamke Zumaridi na wafanyakazi wake wanawake wanavishwa suruali, nguo za ndani zinaonekana. Makanisa ya manabii yameungana na kanisa la shetani. Makanisa ya mitume yanawavika wanawake suruali za vitambaa zinazoonyesha nguo za ndani.
Kanisa, mko wapi? Wachungaji mko wapi?
Wainjilisti wanaoinuka wanauza mafuta tu, utakatifu umewekwa pembeni. Maaskofu wanaokalia viti wanaongoza
hawashikilii utakatifu, wakati wao ndio wameambiwa wasimamie.
Ni msimamizi, mwangalizi. Oh. Mafundisho yako wapi? Tunaenda wapi? Watu wa Mungu, tunafuata.